Kujichunga ama kujitenga kabisa na wao. Bwana asifiwe. Kuna watu wa kujitenga na wao kabisa ama kujichunga na wao. Kuonekana wanaonekana wakiwa wapole, wanaonekana kuwa marafiki, na vile vile ni watu hatari katika maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Wanaweza kuwa tisho, wanaweza kuwa mtu anakutishia kisirisiri na uwezi ukajua, maana yeye hujifanya kuwa rafiki, lakini si rafiki. Nina watu kama 9, nitawapatia mfano wao. So wacha niongee sana nikiwapatia maandiko mwende mkasome, maana mnaona hata kwa ukuta vile tunaambiwa. Anyway, mtu wa kwanza alikuwa Kaini, alikuwa brother to Abel. Hiyo ni Mwanzo 4 mstari wa 8. Akamwambia, my brother, twende tukatembee uwandani ama na huko nje. Na walipoenda kutembea, Kain akamua Abel. Hata kama ni wewe ungeambiwa na your friend, twende tukatembee, si mngefuatana? Lakini walipoenda akageuka kutokuwa ndugu, akawa sasa ni mtu wa kumchinja na akamuua. Huyo ndio mtu wa kwanza ambaye ni wa kujihadhari naye. Sio kila mtu atakwambia twende tukatembee ukubali, especially youth. Ni kubaya siku hizi, ni kubaya. Unaweza ambiwa na kijana rafiki yako, twende tukatembee kwa rafiki yangu, ukienda huko ukute alioa kijana mwingine. Hiyo si ni danger? Unaweza ambiwa na msichana rafiki yako, twende tukamtembelee msichana rafiki, lakini mkifika huko, oi, ni msichana ndiye anaita rafiki yake na kumbe ni bibi yake walioana. So Abel aliuawa na Kaini na hakuwa ati amuogope. Wewe unaweza kuogopa ndugu yako, unaweza kumuogopa sister yako, si akikwambia muende utaenda, maana si mtu wa kuogopa, lakini ni vizuri kujihadhari. Mambo yanaweza yakabadilisha watu wa kujichunga na wao. Mtu wa pili anapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 10 mstari wa 8, anaitwa Nimrod. Nimrod alikuwa kiongozi wa Bakido. Unajua viongozi huchaguliwa, viongozi wekwa na Mungu, lakini Nimrod alitamani kuwatumikisha watu wa Mungu kwa nguvu na akajifanya kuwa kiongozi juu yao. Na finally akaambia wale watu wamkaidi Mungu, wakose kumtii Mungu, na akawaambia lazima wajenge mnara wa Babeli. Nimrod ambaye aliwatumikisha watu wa Mungu kwa nguvu, na baadaye akawaambia wajenge mnara wa Babeli, ni kwa sababu alitamani aendelee kuwa kiongozi wao, ila mpango wa Mungu haukuwa hivyo. Alirudi na Mungu akaubomoa ili watu waende mahali Mungu alikusudia waende. Mtu wa tatu ni Dathan. Sasa Dathan ni Kikuyu. Dathan ni Kikuyu inamaanisha one dozen. So Dathan na Kora. Sasa hiyo ni kama Mkikuyu tu. Dathan na Kora naye wanapatikana kwenye kitabu cha Numbers 16 verse 1. Dathan na Kora hawa ndio walienda nyikani wakaambia Musa, na hatuendi mahali unapeleka watu, wewe unajifanya kiongozi juu yetu. Dathani na Kora wakajichagua waanze kuwarudisha watu Misri, mahali Mungu alikuwa amewatoa. Na mimi najiulizanga, wangeweza muujiza wa kugawanya bahari? Hawa ni watu wa kujiadhari na wao. Kuna Dathani na Kora wengi tuko na wao ambaye hawapendi hata maendeleo, hawapendi ukienda mbele, watakwambia ni afadhali mahali tulikuwa juzi na jana. Na mtu mwingine wa nne anaitwa Akani wa Karmi. Hata wa Kikuyu bwana. Akani mwana wa Karmi, kwenye kitabu cha Joshua 7 mstari wa kwanza. Joshua 7 mstari wa kwanza tunampata huyu Akani ambaye waliposhinda vita ya kwanza ya Ai, waliambiwa zile vitu ni wakfu, wazichukue wazipeleke ndani ya nyumba ya Bwana, ni vitu ambavyo vimeteuliwa. Lakini Akani alipofika kule akaviona akavichukua. Huyo si ni mwizi? Huyo si ni mwizi? Situongeni, Bwana asifiwe. Huyo Akani si ni mwizi?
Na ukitembea na mtu kama yeye utakuwa mwizi. Mkikuyu alisema mushera na mukundu akoto kagotake. Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 66. Huyo ni mtu wa tano. Wakati Yesu alikuwa amewachagua watu 70, watu 70, na wakataka kumfuata Kristo. Na hawa watu Bwana Yesu akawaombea ili wawe wanafunzi wake. Baadaye akawatuma wawili wawili, na walipoenda miujiza mingi ikatendeka. Na ilipotendeka wakarudi kwake Kristo, wakamwambia vile mambo yametendeka. Yesu jambo la kwanza akawaambia, msifurahie hivyo, lakini furahini maana majina yenu yameandikwa mbinguni. Lakini walipokaakaa, kumbe Yesu angezama na mafundisho, akawaambia, lakini kuna siku itafika mutakula na kukunywa damu ya Kristo. Watu 70 wakakatika 68, wakarudi nyuma, wakaacha kumfuata Kristo. 12 wakafuatwa, lakini walipobaki wale 68 wakaenda. Ni 68 ama ni 58? 58. Asante. Wale wamesoma inaitwa mathematics. Asanteni. Mathematics. Wale mmesoma hiyo asanteni, mmenikosoa. Watu 58 wakarudi nyuma, wakakataa kumfuata Kristo, lakini 12 wakajikaza. Hiyo ni Yohana 6 mstari wa 66. Na mtu wa sita ambaye ni hatari kwa usalama anaitwa Yuda Iskariote. Alibaki pale na wale 12, lakini yeye alikuwa ni Yuda, alikuwa msaliti. Na unajua alitembea na wanafunzi, aliomba na wanafunzi, alikula na wanafunzi, alikaa na wao. Hata wakati Yesu alipokuwa anasema mmoja atanisaliti, hata yeye aliuliza ni mimi? Bwana asifiwe. Mtu hodari ambaye hafai ukishirikiana naye. Hadithi yake inapatikana kwenye kitabu cha Mathayo 26 verse 14. Utapata hadithi ya Yuda ambaye aliyemsaliti Kristo, na Mathayo 27 verse 3. Na mtu wa saba anapatikana kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 9.
Matthew 27.
Hey. Najua ni masaa 27 verse 3. Hiyo ndio hadithi ya Yuda Iskarioti. Na mtu wa saba ni Diotrephes. Anapatikana in the New Testament. Diotrephes. Diotrephes hadithi yake inapatikana kwenye Yohana, waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 9. Na haya maneno yalinenwa na Yohana ambaye alikuwa ni mzee, na alisema Diotrephes hakuwa anapenda watu wengine wawakaribisha wageni. Yeye alikuwa anataka kujitwika hiyo jukumu, na wengine wakiwakaribisha wageni anakuwa kikwazo kwao. Siwaambie jirani yako ucio nake ni mũũru mũno. Mwambie huyo ni mubaya. Bwana asifiwe. Diotrephes ndio mtu wa saba. Hakuwa anataka watu wawakaribishe watu, na si watu wote, ni wale watu walikuwa kwenye kanisa. Na unajua kanisani kuna wachungaji na kuna watumishi wa Mungu. Wakitembelea kanisa ambao Diotrephes alikuwa mmoja kati ya wale viongozi, hakutamani wale watumishi wa Mungu washukuriwe na mtu mwingine. Alikuwa tu mbaya kwa jambo kama hilo, na alileta upusi mwingi kwa wale ambao wangekaribisha wageni. Na basi hapo Yohana akimalizia alisema usiuige ubaya. Waraka wa kwanza watatu wa Yohana 1 na mstari wa 11 inasema hivi: mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 11 inasema hivyo, tusiuige ubaya, tusiuige ubaya, tusikae na watu kama wale, tusiige tabia zao, tusitamani matendo yao, maana wanaweza kututoa katika wema wa Mungu. Na mtu wa nane Anaitwa Delila. Mumeambiwa hadithi zake. Delila huyu hadithi yake inapatikana kwenye kitabu cha Waamuzi 16:16. 16:16, Waamuzi, Judges. Huyu jamaa Biblia inasema verse 16 alimsumbua. Unaona kuna watu wabaya. Yaani alimsumbua Samsoni na kwa maneno yake kila siku. Kuna watu ukitembea na wao saa yote ni maneno ya kukusumbua. Ambia jirani yako tigana na ushio. Kuna mtu akukuletea tu maneno ya kukusumbua tu saa yote, maneno ya kukusumbua. Yaani hata huna amani, unasumbuka, hata unajiuliza tulikuwa tunaenda safari na yeye ya nini na yeye, maana maneno yake ni ya kukusumbua. Hivyo ndivyo Delila alivyokuwa, na Biblia inasema kila siku, na aliudhi roho yake na ikadhikika hata kufa. Roho ya Samsoni hakunyolewa nywele kwa kupenda, roho yake ilikuwa karibu na kukufa. Hiyo ni verse 16 nasema hivyo. Sijui yako inasema namna gani? Tusomewe na mtu. Tusomewe na mtu.
Nisome na Kizungu.
16:16 soma tu.
With such nagging,
With such nagging.
she prodded him day after day
Nagging ni kusumbua sumbua. Ehe. Aha.
until he was tired to death.
Tired to death. Imagine mtu anakusumbua mpaka wewe unasikia ni kukufa, unakufa na unajikaza, maana bado. Sasa mtu kama hiyo ni wa nini? Sasa hiyo ndio nilikuwa ninataka hiyo, sasa itanitosha nikisome mtu wa mwisho, na hapo ndipo ninaanza maneno yangu. Kuna watu si wa kutembea na wao, kuna watu si wa kukaa na wao. Yaani ni mtu kila siku anawinda roho yako kila siku, akiyaweka maneno ya kukundungandunga mpaka unafikia kukufa. Lakini hii kitu inaitwa upendo ni mbaya naye, maana ni upendo ilimfanya Samsoni atoke kwao mpaka Gaza, na huko ndiye alisikia atakufa, na ukweli alikufia huko Gaza. Bwana asifiwe sana. Vile alivyokufa mnajua, sitaki kuongea. Na vile alivyonyolewa nywele tulikuwa tumeambiwa. You are in one spirit. God bless you. In the New Testament tunapata mtu anaitwa Anania na Safira. Ushanake naye ni muurui. Yaani Anania na Safira wakajipanga, wakaitana meeting ya home, baba na mama wakaambiana, maana kule church taratibu zimewekwa, mtu akitaka kuuza kichaka auze na chenye amepata apeleke church, hata sisi ndio tuonekane Safira. Sasa ni Anania alikuwa anaongea na mke wake Safira, hata sisi ndio tuonekane, hata sisi wachache tuuse. Na hapa uwe mwangalifu na utumie hekima, lazima tugawe. Sasa kuna watu ambao si wa kutembea na wao, hata akiwa bwana yako, kuna mambo anakuambia mwambia, na hapa naona kama tunakosea. Lakini hata Anania hakuweza kupingwa na Safira, hata Safira hakukataa kushirikiana na Anania kwa yale mambo ambayo alikuwa ameyapanga. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza, hawa ndio waliuza kichaka chao. Mstari wa pili nasema wakazuia, kuzuia. Yaani kuna watu unaweza tembea na wao wakuzuie, ama sasa ninaposema kuzuia, tunapoomba tafsiri in Greek inasema kitu tofauti. Unajua kuna watu wanaweza zuia baraka zako, kuna watu wanaweza tembea na wao wazuie kifo chako, yaani wawe msaada wakati wa danger yako, wawe msaada. Lakini angalia kule kuzuia, hawa watu walizuia. Biblia inasema kitu ya kwanza walizuia, kitu ya pili siri. Na unajua yale mambo yote tunaofanya, yawe mazuri yawe mema, yawe mabaya yawe mazuri, lakini kwa siri yote yatawekwa hadharani. Bwana asifiwe sana. Mambo yote yatawekwa hadharani. Kwa hivyo mama, kaa na hekima.
Mzee, kaa na hekima, usikae kama hii familia. Wote wawili hawa hakuna mtu angesaidia mwingine. Ilipofika temptation ya kusema watagawa, maana waliona kama kanisa litaendelea kesho na kesho kutwa likose nguvu ama liishe, lakini kuna Mungu ambaye alikuwa amelishikilia kanisa na hawakujua siku hiyo Roho wa Mungu alikuwa anatembea madhabahuni. By the way, kabla sijaendelea na mtu wa mwisho kati yetu, kuna mtu aliota akiswim. Kuswimu, si kuswimu ni kuogelea. Ni nani huyu alikuwa na swim? Haya, utakapoendelea kujichunguza kama ni wewe, unajua hiyo si kitu ya kujichunguza. This week ulikuwa una swim kwa ndoto. Si kusema tulienda baharini kuswim ama mtoni, kwa ndoto. Kunaye? Okay, nitakwambia zaidi tutakapokuwa tumalize. Samueli wa kwanza basi, nataka kuongea mtu wa mwisho ambaye ni mtu wa kuogopewa. Huyu mtu anaitwa Doegi. Hebu uliza your neighbor, wewe ni Doegi? Mwambie asiwe Doegi. Tumefika hapo First Samuel, Samueli wa kwanza 21 verse 7. Nataka nitembee sasa polepole, kule kwingine nimekimbia kimbia, lakini nitakapofika kwa huyu jamaa nataka nikufundishe mambo yake polepole, neno kwa neno. Samueli wa kwanza 21 verse 7. Basi siku ile palikuwepo na mtu mmoja wa watumishi wa Sauli amezuiwa hapo mbele za Bwana, jina lake akiitwa Doegi Mwedomi, mkubwa wa wachungaji wa Sauli. Huyu jamaa, kitu ya kwanza alikuwa kutoka Edomu. Kitu ya pili alikuwa amezuiwa mbele za Bwana. In other words, alikuwa hekaluni na sijui alikuwa anafanya nini kwa nyumba ya Mungu, lakini alikuwa amezuiwa huko. Na jambo lile lingine, alikuwa mkubwa wa wachungaji wa Sauli. Mtu mwingine alisomee na version ile ako naye.
Verse 21.
Verse, no. First Samuel 21 verse 7. Yes.
21 verse 7.
Yes.
Nitasoma Biblia inasema kwa Kiswahili.
Sio Kiswahili.
Kizungu.
Nataka ya Kisungu. 21 verse 7.
Now a certain man of the servants of Saul
Certain man, servants of Saul,
was there that day,
was there that day,
detained before the Lord,
detained before the Lord. Eh?
and his name was Doeg,
Na jina lake ni Doegi
an Edomite,
Mwedomi,
the chiefest of the headman that belonged to Saul.
chief.
Chiefest of the headman that belonged to Saul.
Aya, mkubwa wa wachungaji wa Sauli. So kwa nini nimeamua tusome kwa lugha mbili? Ndio twende polepole. Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja wa watumishi wa Sauli. So alikuwa servant wa Saul. Jambo lile lingine, na alikuwa amezuiwa. Tunaposema mbele ya Bwana ama mbele za Bwana, alikuwa almost the inner court. The inner court ama patakatifu, si patakatifu pa watakatifu, the first court. Alikuwa hapo mbele za Bwana, lakini amezuiliwa. Mimi tangu nianze kuabudu kanisa zetu za kiroho, ni siku moja tu niliona askari na uniform wakiwa kanisani na bunduki kubwa. One day only. Hizi siku ingine tunaabudu tu bila askari. Lakini Doeg alikuwa amezuiliwa na Sauli akae huko, na ni kama alikuwa amefungwa, lakini si korokoroni, ndani ya nyumba ya Bwana. Verse 20, chapter 22 verse 9. Ndipo akajibu Doegi Mwedomi aliyesimama karibu na watumishi wa Sauli akasema, mimi nalimuona mwana wa Yese akienda Nob kwa Ahimeleki mwana wa Ahitubu. Wakati alipokuwa amefungwa hapo mbele za Bwana, ndio ile siku naye Daudi alikuwa amemkimbia Sauli.
Sababu alikuwa anatafutwa roho yake auawe. Na wakati alipokimbia, kwanza alijikuta ndani ya nyumba ya Bwana. Na alipoingia ndani ya nyumba ya Bwana, akawa anahitaji chakula, yeye na wale watu walikuwa wamekimbia pamoja na Daudi. Jambo la pili, alihitaji silaha ambayo ilikuwa ndani ya nyumba ya Bwana. Lakini kwa haya yote, Biblia inasema Doegi alipoenda mbele ya Sauli, si nilikwambia kamutu kabaya, kamutu ka mushene, alipeleka mushene. Yaani nilipokuwa umenifunga huko, nilimuona Daudi, nilimuona. Na huyo alienda mpaka akasimama karibu na watumishi ama na mtumishi wa Mungu. Na pale Biblia inasema nilimuona mwana wa Yese akienda Nobu kwa Ahimeleki mwana wa Ahitubu. Kwa hivyo alipokuwa anamuona, aliona kila kitu, na basi akawa na hadithi nzuri. Si kusema aliona vibaya, lakini aliona vizuri. Lakini jambo ni nani alikuwa amemtuma Doegi kuongea mambo ambayo hayajui? Na Biblia inasema ama jambo la usaliti, verse 18. Basi mfalme akamwambia Doegi, geuka wewe ukawaangukia hawa makuhani. Basi Doegi Mwedomu akageuka akawaangukia makuhani, akawaua siku ile watu 85 wenye kuvaa naivera ya katani. Doegi mtu mubaya, anauanga watumishi, mtu wa inaitangwa namna gani kwa Kiswahili hiyo? Najua Kiswahili ni kama haina hiyo. Mtu wa masengenyo, mtu wa kuongea new report. Unajua hata kanisani tuna watu ambao wanatakanga kuongea new report, usikia uliona. Wewe ulikuwa uliona namna. So new report. Doegi. Bwana asifiwe. Akaambiwa kama uliona hivyo, basi ninakuamuru Doegi ugeuke. Hiyo ni Sauli alikuwa anapelekea huo ujumbe. Na alipogeuka akaenda mpaka ndani ya nyumba ya Bwana, huyo Doegi Mwadomi, na Biblia inasema akawaua makuhani wa Mungu watu 85 ambao walikuwa wanavaa naivera, naivera ni nguo ya maombi, na Biblia inasema akawaua watu 85. Imagine, hawakuwa na makosa, walikuwa watumishi wa Mungu, lakini Doegi, roho ya Doegi ilipokuwa imemuinukia, alienda akaongea mambo hayafai kwa Sauli. Naye Sauli, maana alikuwa na uadui na Daudi, na sio uadui wa jambo ambalo alimefanya. Ukisoma chapter 21 na huko nyuma, utasikia Daudi akiuliza Yonathani, ni jambo gani hili nimefanya baba yako mpaka ananitafuta kuniua, na ninakuomba. Na Daudi hapa anaambia Jonathani, mimi mtumishi wako ninakuomba haya mambo usinifiche, maana I know baba yako kuna jambo ambalo analijua, lakini Yonathani huniambii. Naye Yonathani akamwambia Daudi, hakuna jambo baba hufanya bila kuniambia mimi, kama itakuweko nitakuambia. Na wakati hawa watu wawili walipokuwa wakitembea, Biblia inasema wakaagana, akienda kwa baba yake akute kuna jambo baya, akitupa mkuki upite mahali Daudi amejificha, hiyo ni ya kuambia Daudi kurerera, yaani toroka, ni kubaya. Lakini ikianguka nyuma ya Daudi, Daudi atajua si kubaya. So Jonathani alikuwa mtu mzuri, hata kama ndiye angeachiwa ufalme baada ya Sauli, lakini Jonathani alikuwa mtu mzuri. Ni urafiki mzuri kati ya Jonathani na Daudi. Na basi hapa Sauli akamwagiza Doegi aende akawaue hawa watumishi wa Mungu. Wakauawa watu 85 watumishi wa Mungu. Verse 22. Daudi akamwambia Abiathari siku ile alipokuwa Doegi Mwedomu, nalijua yakini ya kuwa ataambia Sauli, mimi nimewapata watu wote wa jamaa ya baba yako kifo, nimewapatia watu wote wa jamaa ya baba yako kifo. Daudi anasema no ndamenyire, maana tulipoenda huko kuomba mikate na nini, mimi niliangalia nikaona yule Doegi, na nilimjua Doegi ni mtu wa aina gani. Nilijua hii mshana ni lazima ifikie Sauli. Daudi alisema nilijua tu, Nilijua tu. Aliposikia hawa watu wameuawa, alijua si mtu mwingine amefanya jambo hili. Amen. Ninapenda kanisa hili letu. Tunakanga vizuri, tuna fitina, hatuna siasa, si kama kwingine utakuta kifuli mbili siku ya Sunday. But all the same ni vizuri. Lakini wacha nikuulize. Jambo hili Doegi alilolifanya ni kuona aliona na alijua Daudi amemwagiwa mafuta, na Daudi ndiye anayasema haya mambo, usije ukamnyoshea mtiwa mafuta wa Mungu mkono wako. Hakufanya hivyo. Doegi alipokuwa anayajua haya mambo, maana Biblia kwenye kitabu cha Zaburi na Isaia inasema don't touch thy anointed, usije ukamguza masihi wangu ama mtiwa mafuta wangu. Doegi akijua haya alienda akawanyoshea watumishi wa Mungu waliyetiwa mafuta akawaua. Naye Daudi alisema noda amenyire kamundu kau ti kega, ako kamutu si kazuri, Doegi si mtu mzuri, na alituona na mimi nilimuona akiwa hapo amefungiwa hapo, na nilijua ataenda amwambie Sauli, maana mimi nikiwa Daudi nimewaua watu hata wa jamaa yake. Na verse 23, Daudi anaambia Abiathari, rafiki ambaye walikuwa wanatembea pamoja na yeye, kaa wewe pamoja nami usiogope, kwa maana mimi nami akaa wewe pamoja nami usiogope, kwa maana yeye atafutaye roho yangu ndiye atafutaye na roho yako, nawe utakaa kwangu salama. Daudi akamwambia Abiathari, sasa kwa sababu niliua hata watu wa nyumba yenu, ombi langu ni hili, kama vile makuhani wameuawa, ukidea kutoka kwangu urudi kwa Sauli utauawa, lakini ni vizuri tuandamane mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor, tukae pamoja tu. Najua sasa hapo ni kama haingiangi vizuri upande mwingine. Sasa Karo akiambia Baba Kevin kaa na mimi, sasa hapo nimeona, lakini all the same tuko kanisani. Amen. Alimwambia kaa na mimi. Huyo ni nani? Ni Daudi akimwambia Abiathari, kaa na mimi, maana the same man mwenye anakutafuta wewe ndiye ananitafuta mimi. Kwa hivyo inafaa tukae pamoja, na watu ambao wanaenda safari moja wanafaa kukaa pamoja, wanafaa kuomba pamoja, wanafaa kumuita Mungu pamoja, maana adui wetu sio Doegi, sasa ni Shetani. Bwana asifiwe. Na wakati mtakapokataa kukaa pamoja, maybe alikuwa msaada wako kwa jambo moja ama nyingine, aondoke kati yako, basi hapo ndio mwanzo wa kuvamiwa na yule mwovu Shetani. Lakini tunapokaa pamoja, tunapoinuana pamoja, tunapoombeana pamoja, basi pale tutakuwa na usalama. Ninafikiria walipotoka hapo, Biblia inasema Daudi alielekea kwa mfalme fulani, na alipojikuta katikati ya shida alijifanya mwendawazimu. Haya yote aliyafanya ili mfalme asije akamuua. Na Biblia baadaye inasema hatari hizi zote hazikuletwa na mtumishi wa Mungu, lakini zililetwa na Doegi. Alikuwa mfalme wa Sauli ambaye alikuwa anamtumikia Sauli. Siku ya leo mimi nimeongea juu ya watu walio hatari katika maisha zetu, katika maisha yetu, katika Ukristo wetu, katika familia yako. Ni wewe ujue huyu rafiki ni rafiki wako mpaka wapi, hata kama anakushekesha, hata kama mnakulanga pamoja. Abel na Kain walikuwa brothers, walikaa pamoja, walishia baba mmoja, walishia mama moja, but a day came, siku ikakuja, siku inaitangwa ya hatred, ya kuchukiana, kuchukiana tu hivyo bure. Bwana asifiwe sana. Sio ni roho ya Doegi, hiyo ni roho ya Doegi yenye kutamani kuua hata damu isiyo na hatia. Sasa tunamkuta Doegi akichukua damu ya watu 85 mikononi mwao, anawaua watumishi wa Mungu, si kwa vile alitamani, lakini ni mdomo wake uliongoza kuongea mambo ambayo alipita kiasi, lakini baadaye akajikuta kwa shida. Sauli anamwambia Doegi, sasa geuka, umefanya vizuri, Uchunguzi wako ni mwema. Lakini chenye alikuwa yeye mwenyewe amefungiwa huko, yeye hakujali, lakini alienda kuwatesa na kuwaua watumishi wa Mungu. Kanisa la Kristo, tujihadharini na watu wenye kuua wale wengine. Tujihadhari na roho ambaye inaweza ingia na ianze kutukula polepole. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni roho ya Doegi, hiyo ni roho ya kuzimu, hiyo ni roho ya shetani ambayo haipendi mema, ambayo haitungi mambo mema, inakusudia mabaya, na haikuona uzuri wa Daudi, haijawahi kuona wimbo wa Sauli vile wa Daudi vile ulivyokuwa mzuri. Biblia inasema Daudi aliua maelfu kwa maelfu, lakini Sauli aliua makumi elfu. So watu wa mji wa Daudi walimwimbia Daudi wimbo wa sifa, lakini ilipofika kwa Doegi hakujali, hakutamani. Siku ya leo kuna madoegi wengi kati yetu. Kuna madoegi wengine huko kwenu, hata mahali unapofanyia kazi hawakutakii mema. Wewe ni ujichunge na wao, wewe ni ujiadhari na wao. Wao si wa kuambia siri. Kama Delila hangejua siri ya Samsoni angekufa. Na wewe siwe mtu wa kupayuka payuka tu mambo twako. Saa zingine nyamaza. Nyamaza na mambo yako. Bwana asifiwe. Ulinunua mugithi? Nilinunua. Kwani si yako? Basi maana kama ungemwambia kabla hujanunua, huyo tu alikuuliza kwani ulinunua? Kwani ulikuwa unataka, kwani nisinunue kwani? Naona hiyo kwani ni mbaya. Wewe nyamaza na tumambo twako, ni afadhali tuonekane tuwe ushuhuda. Matendo ambayo Bwana amekutendea, hebu wengine wayaone, waanze kumtukuza Mungu wako, lakini si kabla haijafanyika waanze kumwambia huyo mwingine, na hujui kama ni Doegu. Anaitwa Doegu ama Doegi kimutu. Doegi kamutu kabaya. Kabla hata haijafanyika unaanza kumwambia. Jana kwa runinga niliona mama moja alijifungua mtoto. Ajabu, huyo mtoto hana mikono na hana miguu. Na wakati hiyo story ilikuwa inaendelea, niliangalia, kaambia Mungu ni asante, maana amenipatia miguu na amenipatia mikono. Lakini yale mambo yule mama alikuwa anayatamka, although alikuwa na uchungu moyoni mwake, ungeona ni kama kuna Doegi fulani aliingilia hapo kati yake na mtoto wake, na ikafanyika hivyo. Na wale ambao tuliwahi kuongea ama tuliwahi kujifunza kwa Bible study juu ya viwete katika familia, mnajua ni roho ya aina gani. So ni vizuri saa zingine kukaa alert, kukaa macho, kuomba. Ukijisikia uko na mzigo wa kuombea mtu, muombee. Bwana asifiwe. Ukisikia uko na mzigo wa kuinua mtu fulani, hata ni afadhali ufunge uombe, na hata usimwambie, wewe funga na umuombee, na Mungu aonaye sirini si atakutenda mema. Hii kitu sima ndio sasa tuweze kuongea na yule mtu ninaongea juu yake.